Nimerudi tena. By then nina nice tu. Nina nice. Zile love ziko pale. Ah. Nyinyi ni watu wa maana jo. Mwah. Cheers guys. So, in this episode, hii ni episode 3, eh? This is episode 3. By the way tunasonga. So, yeah, in our episode ya Kungeendaje. Nataka leo kuwauliza kitu. Mniambie pia nyinyi pale kwa comment manzi, nataka kumcomment jo mniambie kungeendaje. Check hii story. You all know about the story of Jonah. Jonah. Yaani Jonah, mimi nikisoma Bible kuna wale macharacters wengine mimi husema manzi, ningetaka tu ni wa face to face. Msee kaa Jonah. Ningetaka tu nimface nimuulize manzi, buda, ulitoa wapi hii courage? Kungeendaje? Cheki story ya Jonah. Jonah alikuwa na mama, si ndio? Tu, yani tu imagine sasa Jonah angekuwa in this current life sahi. Jonah ako na mama pale mtaani, ako maybe na wajunia kaa wawili hivi. Unajua siku hizi hatupati wajunia wengi, ni wawili watatu hivi jo tukisongaga. So Jonah pale ametokelezea kwa street na mamorio wake. Wameenda pale wamejinaize, wamejinaize, imefika kitu masaa 5. Jonah akaamua jo, wacha nirudi kwangu jo. Shetani ni nani? Jonah akuje amezoea samaki. Yaani alafu Jonah akae kwa tumbo sijui siku mbili tatu kwa tumbo ya samaki. Amemezwa. Ajui yako wapi msee. Unacheki? Kungeendaje? Jonah amefika home, amenoko mlango, amefunguliwa na bibi. Alafu mama anamwangalia hivi jo, anaona hii raia vile ilitoka. Hizi nguo ilitoka nazo ndio imerudi nazo. Kwani ilikuwa wapi? Alafu Jonah pale jo anakuja sasa kuexplain ya mama, ati anamwambia babe, hey, imekuwa struggle for independence. So mrembo jo anamwangalia, unajua hizi look huwa wanatupea manze. Look zingine jo hata we, yani kitambo hata kabla msi, yani hata kabla hujaongeleshwa ushajua siku nzuri. So na try kuimagine pale wife jo anamsorora kutoka chini kutoka kwa kiatu kupanda juu. Anaangalia anaona hii raia by the way kitambi. Hika kitambi imepungua. Kwa hivyo zile shughuli zilikuwa hizo siku hakuwa zilikuwa mingi sana. Alafu anaangalia anaona na hii nguo iko na mikunjo sana. Ai, kwani ndio ilikuwa pillow ama ilikuwa mattress? So Jonah ana try ku explain ya wife, anamwambia ati babe, nilimezwa na samaki. Kungeendaje? Babe, nilimezwa na samaki. Hebu try kuimagine kama Jonah angekuwa sasa hizi enzi zetu. Unafika pale mtaani unapatana na Njeri, unajaribu kumwambia ati babe, nilimezwa na samaki. Yaani natry kuimagine kitambo Jonah amalize jina ki kwa samaki, samaki, yani hiyo ki ikitoka anapatana kwa hewa na maflying pan zimemkuta kwa mlango mbaya sana. Ile vita Jonah angepatikana. Lakini jo, unajua Jonah alikuwa gentleman manzi. Anafika mtaani anaambia wife, mimi nilimezwa na samaki, alafu inazidi huko inaenda kupiga shower. Haitaki kujua. Darling viewers manzi, kungeendaje kama ingekuwa ni hizi enzi zetu? Pale kwa comments tuambieni kungeendaje. Tukutaneni in our next episode tuone itakuwaje, kungeendaje. By the way, kungeendaje? See you in our next episode. Mwah!